Na wanachama ambao kimsingi hii ndio moyo wa klabu. Hii ndio idara ambayo sasa hivi inatuendeshea klabu yetu in terms of revenue ya wanachama. Tutakwenda kuwaambia bwana, kawaambieni wanachama Diarra anataka kuondoka kwa sababu ya fedha. Na sio Diarra tu, mchezaji mwingine yoyote akitaka kuondoka Yanga kwa sababu ya fedha, maana yake tutakwenda kuwaambia idara, nendeni kawaambieni wana Yanga, tumeshindwa kulipa kazi zetu za wanachama, tumeshindwa kuiendesha klabu yetu, hivyo wachezaji bora wanaondoka. Ndio ujumbe ambao tutampa mkurugenzi wetu hapa Ibra, akawaambie wanachama. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga, ikitokea Diarra anaondoka au story nyingine mkazisikia bwana fulani anataka kuondoka kwa sababu ya fedha, basi sisi wana Yanga wenyewe ndio tumesababisha kaondoka. Kama tutalipa kadi zetu tukafika idadi tu ya wanachama 300,000 500,000, hakuna timu Afrika inaweza ikachukua mchezaji wetu. Kwa hiyo sasa ni jukumu letu kama inatokea player anataka kuondoka kwa sababu ya fedha, ila kama ni sababu za kimpira hatuwezi kumzuia. Mtu kapata dili anataka kwenda kucheza Liverpool, utamzuia? Huwezi kumzuia, msana katimiza ndoto yangu, naelewa bwana. Lakini kama ni sababu za kifedha, hapo ndipo idara yetu itakuja kuingilia kati na itakwenda kuwaambia wanayanga, sasa kama mnataka kuumia, umieni na ukweli kwamba mmeshindwa kuisaidia klabu yenu kumiliki. Kuwapata ni jambo moja, kuwamiliki wachezaji bora ndio tutakuwa tumeshindwa sisi kama wanachama.
Tuje kwa Jonathan Sowah.